Nitasema nini mimi? Musa anaweka dialogue na Bwana. Soma Kutoka sura ya 4, kwa muda wako utasoma. Mungu anamuuliza Musa maswali kwamba Musa, ni nani aliyefanya kinywa cha mwanadamu kunena? Ni nani? Ni nani aliyemfanya mwanadamu? Mwisho Biblia inasema Mungu akaghadhabika kwa ajili ya nani? Ya Musa. Na anasema sasa, nisikilize, utaenda na Haruni ndugu yako, alafu wewe utakuwa kama nabii kwake na yeye atakuwa kama Mungu kwako. Kitabu cha Wazee na Manabii kinasema hivi, toka siku ile kigugumizi cha Musa hakikukata, alikufa na kigugumizi chake. Kama angelikubali, napenda leo na mimi mkasome hicho kitabu Wazee na Manabii, anasema kama angelikubali kwenda, Mungu angekomesha kigugumizi chake, asingekuwa na kigugumizi tena. Inaongea na wewe Musa wa leo, unaita kufanya kazi ya Bwana. Naongea na wewe Musa wa leo, unaegomea kutumia karama zako kwa ajili ya Bwana kwa sababu nyingi ulizonazo. Hicho kigugumizi na sababu zako, usipokuwa makini hazitaisha. Nyanyuka, simama, tembea na kigugumizi, songa. Bwana atakikomesha. Udhuru wa kazi umekuwa mwingi siku hizi. Itakuwa na semina nyingi sana. Mtu wa semina ni Mungu, mwenye semina ni Mungu, na wewe ni wake. Kubali mjoli, kubali, tumika, tumika. Oh. Musa na Haruni wanakwenda, lakini bado wana mashaka. Nikwambia uzingatie neno ishara, maana nitakuja hapo. Mungu ametumia ishara kadhaa. Mungu anamwambia Musa, Musa, una nini mkononi kwako? Ili watu wakuamini. Una nini mkononi? Musa asema, Mungu nina fimbo. Nakuja kwenye Kutoka sura ya 10. Nimeanza Kutoka sura ya 4 mdogo mdogo nakuja mpaka nifike sura ya 10. Musa anasema, Bwana nina fimbo mkononi. Mungu ambaye itupe chini. Musa atupa fimbo. Fimbo inakuwa nini? Nyoka. Musa anakimbia kwa ajili ya ishara za Bwana. Mungu akasema, Musa usiogope, nenda shika nyoka nayo itakuwa fimbo. Sasa nisikizeni niwaambie, kawaida, nimesemaje? Kawaida nyoka huwa hashikwi mkia. Kawaida nyoka hashikwi nini? Nyoka hashikwi mkia. Nyoka hata ukimwona anakimbia akaenda kwenye shimo lake, on the spot anageuza kichwa kinaangalia juu. Hiyo ndio sifa ya nyoka. Usio kasema umwai eti anaingia shimoni ushike mkia, atakugonga. Nyoka huwa hashikwi mkia. Lakini kwa uwezo wa Bwana Musa alishika mkia wa nyoka. Sikiliza nikwambie, viko vitu vinavyotisha, vinavyoogopesha, vinavyokunyima raha, utaviweza, lakini kwa uwezo wa Bwana utashika mikia. Kaa kwa kutulia. Vitu ambavyo vinaonekana haviwezekani katika maisha ya kawaida, ukimtegemea Bwana vinawezekana. Vitu ambavyo kama unashindwa kwa maisha ya kawaida. Musa akaogopa tena, mkono wake na ukoma na wakoma anatengwa. Mwambia Musa, Musa, rudisha mkono kifuani. Musa achukua mkono na kurudisha kifuani, akitoa mkono ukoma umetakasika.